Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB imetoa mkopo wa shilingi zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya kununua pembejeo kwa ushirika wa kilimo cha umwagiliaji Ruvu Chauru. Wasikilize wanachama wa Chauru watakavyotoa hisia zao kufuatia tukio hilo.
Daniel ni mtaalamu wa kilimo, niko skimu ya umwagiliaji ya Ruvu. Tumefanikiwa kuagiza mbolea kutoka Morocco, mbolea urea na mbolea ya dabu tuliagiza kutoka Finland, imeshafika. Ni kama vile Wizara ya Kilimo ilivyoagiza kwamba mbolea ya ruzuku itauzwa kwa shilingi 70 kwa mfuko, na mbolea ipo tayari Chauru kwa wale wadau ambao ni wa kilimo. Hii tani 180 ni ya Chauru, lakini mbolea inayozidi ni kwa ajili ya wakulima wa nje. Kwa hivyo tunatoa rai kwa vijiji jirani ambavyo vinatuzunguka waje wachukue mbolea.
Okay.
Yasinta Ngowi.
Mama Yasinta Ngowi, leo naona umepata mbolea ya ruzuku. Kwako kama mkulima unachukuliaje swala hili?
Swala hili ni swala la heri, swala la busara. Tunashukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kutupatia hii ruzuku, kwani itatuwezesha sisi tuweze kuzalisha, na tutakapozalisha sisi itawawezesha na wengine kuweza kupata chakula.
Labda una wito gani kwa wakulima sasa?
Tulime kwa bidii, mvua ndio hizi.
Nani?
Esther John,
Leo naona umepata mbolea ya ruzuku hapa, ukiwa mkulima unaonaje?
nimepata mbolea ruzuku. Nashukuru serikali na tunamshukuru mama yetu katuona wakulima, tunashukuru sana. Tuko Chauru hapa toka mwaka 2000 niko hapa.
Okay.
Tunashukuru sana leo serikali imeona ni muhimu sana mkulima apate mbolea ruzuku, na tunashukuru viongozi wetu wako makini sana kwa kutusaidia shughuli kama hizo, na tunashukuru sana kwa kutuona serikali.
Sawa.
Kile kina mama hatujawezeshwa bado wa Chauru, hela zile za kilimo akina mama wa Chauru tunakosa, tunahangaika, tunashinda kupata hizo hela.
Ehe.
Gadiel Mbura.
Naitwa Mr.
Otiniel Gadiel Mbura.
Mbura, wewe ni nani katika
Mimi ni mkulima lakini ni mjumbe wa bodi ya ushirika.
leo hii umepata mbolea? Labda umepata mbolea tani ngapi na njia zipi mlizotumia kupata hizi mbolea?
Kwa kweli tumeshukuru serikali ambayo ilitoa mwongozo na tukapata tukawasiliana na TADB. Tunashukuru sana manake wametuwezesha mpaka tumepata process zote za kupata uwakala. Manake sisi ni wakala wa kuuza mbolea. Kwa hiyo tutauzia vijiji vyote na watu wanaozunguka au yeyote yule ambaye atahitaji kupata mbolea.
TADB ni nini kaka Mbura?
TADB ni benki ya kilimo ya taifa.
Waliwapa mkopo
Walitupa mkopo kama milioni 600 na kitu hivi. Kwa kila kitu kwa ajili ya pembejeo.
kwa ajili ya pembejeo. Okay.
Lakini pia tunamshukuru mama yetu kwa kweli, ni jambo ambalo tunashindwa hata tusemeje. Neno fupi ni nashindwa.
Mwaka uliopita pembejeo zilikuwa juu sana.
Ya.
Mwaka huu hali ikoje labda?
Mwaka huu kwa kweli ni sherehe. Maanake bei ya mwaka huu ambayo ni tumepewa elekezi na serikali ni imeshuka mara mbili au mara tatu ya ile ambayo tumetumia mwaka jana.
Naitwa Rosa Ngetile, mimi ni mjumbe wa bodi ya chama cha ushirika wa wakulima wa umwagiliaji Ruvu na pia ni mwenyekiti wa kamati ya kufuatilia mbolea za ruzuku zilizotolewa na serikali. Kama mnavyoona, hiyo mbolea inayoshushwa ni mchango mkubwa kutoka TADB. TADB ndio waliotufadhili, wametusaidia kupatiwa mkopo ili kuagiza sisi wenyewe. Mwaka huu tumefanikiwa kuagiza mbolea sisi wenyewe moja kwa moja kutoka nje, sio tena tumekuwa mawakala, sio kununua kwa watu. Tumeagiza DAP, mbolea ya DAP kutoka Morocco kupitia OCP, na hii ni urea kutoka ETG, imetoka huko huko nchini, lakini yote hiyo ni kwa mchango wa TADB. Kwa kweli tunapata mchango mkubwa sana, tunashukuru kwa sababu kama mawakala tutaweza kusaidia wakulima wote Chauru watapata mbolea na majirani vijiji jirani Bagamoyo mpaka Chalinze wote watakuja kununua hapa, na tumeenda na ule mfumo vile serikali ilikuwa inataka Kuwapatia watu namba zile za kujiandikisha ili ajapate mbolea ya ruzuku. Tunashukuru, asante sana.
Ni tani ngapi?
Hizi ni tani urea, tuna tani 1100 na 2200 za urea na OCP na dapu sole.
Okay.
Nikiripoti